Na hizo kampuni 20 watu wamepora mali 1.6 billion. Wewe unakuja unasema si wewe.
Musalia Mudavadi avumbua sakata nyingine ya ufisadi serikalini.
But at this time, I have said no more Harambees conducted by the politicians.
Askofu wa Kikatoliki afutilia mbali harambee za wanasiasa kanisani hadi baada ya uchaguzi mkuu. Gundua utamu wa pizza ya ndizi kutoka Zanzibar. Na kwenye Tembea Kenya tunaangazia mstari wa Ikweta eneo la Mogotio. Karibu mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Huku Wakenya wakiendelea kutathmini swala la ufisadi nchini, sakata nyingine imeibuka. Wakati huu ni kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi ambaye amezungumzia sakata inayohusisha kiasi cha shilingi bilioni 35 ambazo zilifaa kutumika katika ununuzi wa vifaa vya matibabu katika hospitali za kaunti. Mudavadi pia amemtaja bwana mmoja Richard Ngatia ambaye amesema kuwa huenda ndiye aliyetajwa katika sakata ya kupotea kwa shilingi bilioni 5.3 katika Wizara ya Afya. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tunaendelea kuiandaa na katika muda usiokuwa mrefu tutakuletea. Siku moja tu baada ya kinara wa CORD Raila Odinga kukosoa miradi ya maji katika maeneo ya Rift Valley, viongozi wa kisiasa kutoka mirengo ya Jubilee wamemtaja Raila kama adui wa maendeleo. Naibu wa Rais William Ruto ni mmoja waliozungumza hii leo, huku waziri wa maji Eugene Wamalwa akimkosoa Raila na kudai kuwa aliufahamu mradi huo na miradi mingine tangu alipokuwa kwenye serikali ya muungano kama waziri mkuu.
I'm very surprised to hear yet again the former Prime Minister purport to say that this is yet another secret and dangerous project. Just a few weeks ago, he did say the same thing about the Northern Collector Tunnel. And we set the facts straight because the Northern Collector Tunnel project, just like the Itare project, was part of the Vision 2030 project. And it was actually prioritized, authorized, and launched by the former government where he was prime minister. And it was launched by none other than Raila Amolo Odinga himself. Now, for the Itare one, it was also conceived before. And in the Grand Coalition government where the Right Honorable Raila Amolo Odinga was prime minister.
Kujenga kitu unahitaji mtu ambaye ako na akili mingi. Kujenga barabara inahitaji engineer, inahitaji mtu ambaye anajua kufanya kazi hii yote, lakini kubomoa, hata mtu mjinga anachukua nyundo anagonga. Unaona hiyo? Ndio kazi ile hawa wenzetu wanafuata sasa. Maji tuliweka ya kutoka Murang'a kwenda Nairobi, wakakuja wakaweka fitina, hawataki maji tupeleke Nairobi. Jana nilisikia wamekimbia huko Nakuru, wanasema maji isitolewe kule Kuresoi ipelekwe Nakuru, na hata hii ya Kieni wako njiani.
Askofu mkuu wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Embu Paul Kariuki amepiga marufuku wanasiasa kufanya harambee kanisani katika eneo hilo hadi kukamilika kwa uchaguzi mkuu ujao. Kariuki amewaandikia barua mapadre wote katika dayosisi yake na kuwataka wasiwakaribisha wanasiasa kuwa wageni katika harambee zao. Kariuki amewataka wanasiasa kuendesha shughuli zao za kisiasa katika mikutano ya siasa na wala sio makanisani. Askofu huyo pia ametoa onyo dhidi ya viongozi kanisani watakaochukua misimamo ya kisiasa. Anasema kuwa wanasiasa wanatumia kanisa vibaya kutafuta kura.
I know the issue of Harambee is also very key because people use Harambee for fundraising, which I fully support. But at this time, I have said no more Harambees conducted by the politicians, because they are going to use Harambee to influence that they are participated in this, therefore they are the worthy people to be elected. So I have not said they cannot participate, but as guests of honors, I have ruled from now until the end of the elections, no one should appear in the card as a guest of honor. They can contribute like any other. We also contribute that we do not appear in the papers.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, kinara wa CORD Raila Odinga, seneta wa Baringo Gideon Moi pamoja na wabunge mbalimbali wameitaka serikali ya Jubilee kuwajibika pakubwa ili kuhakikisha wanaohusika katika ufisadi wanachukuliwa hatua ya mara moja. Wakizungumza katika mazishi aliyekuwa mwandani mkubwa wa rais mstaafu Daniel Arap Moi, viongozi hao walisisitiza ipo haja ya kuinadhifisha serikali kuu ama katika ngazi serikali kuu. Hata hivyo, kinara wa CORD Raila Odinga aliapa kutosita kuikosoa serikali mara kwa mara licha ya kushambuliwa na serikali ya Jubilee.
Sisi na Mungu. Na huyu kwanza ni kumwamini Yesu Kristo. Ambaye sidhani kuna kanisa ingine hiyo hairuhusiwi kwa neno la Mungu. Vijana wa
Karibuni Nandi.
Kuna wengine ambayo wanachimba mabwawa na kuchukua maji kutoka hapa kupeleka ng'ambo ingine. Hiyo ndio siku hizi mimi napinga, ati tuhifadhi mazingira yetu, maana yake tusipohifadhi nchi yetu tutakuja kuwa kama jangwa. Sawa, hiyo ni ukweli, haiozi. Nasema Kenya imechafuka kwa mambo ya ufisadi. Hiyo ni ukweli kama ile ya Galileo.
Effort to fight this vice, because if we do not, it's going to eat the very basic social fabric of society. So we should all be extremely serious, and each and every institution should do their job in making sure that they do their part in eradicating these corruption issues which have reared their ugly head in our country.
Na sisi kama Wakristo lazima tuseme ukweli. Wakati nilisema NYS kuna uwizi mwaka wa 2014, 2015, wengi walisema Keter ati ametumwa na watu wa kuharibu serikali. Lakini mliona juzi watu wakitangaza hadharani wakisema waliweka pesa kwa magunia wakibeba kutoka Family Bank wakipeleka kwa manyumba mwao. If we want to change this country, it is only the truth that is going to set us free. Kwa sababu wananchi hawana pesa, wameteseka sana.
Na naibu wake walikuwa na hasira sana jana wakizungumza. Nafikiri jikoni imekuwa moto sana. Walikuwa wanalia sana juu ya baba yangu Raila. Sema, oh, amefanya namna hii, amefanya namna ile. Hawa nataka kujulisha hawa ya kwamba kazi ya kukosoa serikali ni kazi ya Raila. Hana kazi ingine.
Na wakati huo huo, mwenyekiti wa kamati ya nishati katika bunge la Seneti Gideon Moi amewataka wabunge kumuunga mkono ili kuhakikisha wanapitisha mswada unaolenga kumfaidi mwananchi wa kawaida hasa kwenye masuala yanayofungamana na nishati. Gideon Moi amedai kwamba jitihada za serikali za kujaribu kupunguza faida inayotazamiwa kufika katika serikali ya kaunti haiambatani na faida atakayopata mwananchi.
Senate passed was that there should be a 70-30 division, but the government had decided to reduce the 30% was going to go to the Wananchi through the county government to 25%, especially touching on the community, which has been reduced from 10% to 5%, and we are pleading that it should remain the same, because this money is going to the machine, it's going down to the people. And we'd like it to remain there because we know that it will be more effective down at the county level, down at the community level, than it will be at the national level. So that's my plea to my colleagues.
Na mtazamaji, turejelee taarifa ya awali niliyokuahidi inayohusu ufisadi. Huku Wakenya wakiendelea kutathmini swala la ufisadi humu nchini, sakata nyingine imeibuka. Wakati huu ni kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi ambaye amezungumzia sakata inayohusisha kiasi cha shilingi bilioni 35 ambazo zilifaa kutumika katika ununuzi wa vifaa vya matibabu katika hospitali za kaunti. Mudavadi pia amemtaja bwana mmoja Richard Ngatia ambaye amesema kuwa huenda ndiye aliyetajwa katika sakata ya kupotea kwa shilingi bilioni 5.3 katika Wizara ya Afya.
Musalia Mudavadi anadai serikali kuu ililazimisha serikali za kaunti kutoa mamilioni ya pesa kununua vifaa vya matibabu katika hospitali mbili kila kaunti. Ni hili ambalo sasa Mudavadi anadai ni sakata mpya katika serikali ya Jubilee kwa kima cha shilingi bilioni 38.
In the event that equipment have not been installed or installed but lying idle for lack of qualified manpower to run them, is the country then getting value for money by paying close to 5 billion shillings per year over a 7-year period?
Inadaiwa serikali kuu ilitumia njia ya kulazimisha magavana kukubali mradi huo ambao viongozi serikalini wanaotumia kujitajirisha pamoja na wanabiashara ambao ni marafiki wa karibu. Huduma za matibabu kupitia kwa mashine hizo zikitajwa kuwa za bei ghali.
Why is the pricing of imaging films and dialysis consumables from the supplier Angelica costing about 36,000 shillings and 4,500 respectively, while in the open market they should be fetching between 17,000 and 3,000 shillings respectively? This is an urgent matter that requires the government to act expeditiously on the audit.
Mudavadi anaitaka serikali kumtambulisha Bwana Macharia wa Seven Seas, kampuni ya teknolojia. Anasema huenda bwana huyu ana uhusiano na aliyekuwa waziri wa afya James Macharia. Bimatu wa kampuni ya Angelica aliyepata kandarasi ya kununua vifaa kutoka kampuni ya Belco ya Italia. Watatu ni Bwana Richard Ngatia wa kampuni ya Megascope aliyepewa kandarasi ya ununuzi wa mashine za upasuaji kutoka kampuni ya Mindray Uchina.
You are forcing everybody to buy consumables that are only compatible with that machine, and you're not leaving room for them to be able to source the machines elsewhere. So indirectly, you are creating a monopoly for certain suppliers.
Hapo jana kinara wa CORD Raila Odinga aliibua tetesi kuhusu mradi wa Itare katika bonde la Ufa na ambao alisema serikali imekuwa ikificha kwa nia ya kufaidi viongozi wakuu serikalini. Sakata aliyoibua Musalia Mudavadi inazidi kuibua maswali kuhusiana na madai ya kupotea kwa bilioni 5.3 katika Wizara ya Afya, ikiwa ndiyo sakata changa zaidi katika wingu la ufisadi hapa nchini. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.
Na Kenya ni mojawapo ya mataifa 11 duniani ambako mstari wa ikweta unapita. Mstari wa ikweta katika kaunti ya Baringo unapatikana mjini Mogotio, na kama anavyoripoti Victor Ogale, mstari huu upo na umuhimu wa kisayansi.
Katika barabara ya Nakuru Kabarnet mjini Mogotio, kaunti ya Baringo, utakutana na kibao hiki kinachoashiria kupita kwa mstari wa ikweta. Laini ya ikweta inapita katika mataifa 11 duniani ikiwemo Kenya na 6 barani Afrika. Tayari serikali ya kaunti ya Baringo inajenga makavazi hapa, kwani eneo hili ni kivutio kwa watalii. Mamia ya watalii husimama hapa angalau kufahamu laini ya ikweta ni nini.
This center here, which is one of the government facility, Mogotio Tourism and Information Center, which it was really put up here so that it can cater for clients coming from southern hemisphere heading to northern hemisphere, which is Baringo, Elgeyo Marakwet, Turkana, and all this. Most of the clients that we receive here are international and also domestic, heading to some of the tourist attractions within Baringo County and further. One of the most famous attraction is Lake Bogoria National Reserve, and also Lake Baringo National Reserve, and Kamnarok National Reserve, which is famous with elephants and rhinos.
Kifaa hiki kilichochongwa kwa mviringo muundo sawa na dunia ni kielelezo mufti ya jinsi dunia ilivyo. Hapa tunaona mataifa yaliyoko kwenye ikweta.
Kenya, Uganda, Democratic Republic of Congo, yeah.
Actually, the East African belt, yeah, and a bit of DRC.
Then we have Congo.
Tayari serikali ya kaunti ya Baringo inapanga kuunda taasisi maalum ya mafunzo ya kijiolojia kando na kufahamisha umma kuhusu manufaa ya ikweta. Tunakutana na kikundi hiki cha kina mama almaarufu Mogotio Self Help Group. Wao huuza bidhaa mbalimbali pamoja na mapambo ya kitamaduni kwa watalii. Wanatuelezea mambo ambayo wengi hawakufahamu. Kwa mfano, mtu akiwa amezaliwa kaskazini mwa laini ya ikweta, nywele humea ikielekea upande wa kulia kwa mzunguko au ukipenda clockwise, na aliyezaliwa kusini mwa ikweta upande wa kushoto kwa mzunguko au ukipenda anti-clockwise.
Hilo pia linaonekana katika mimea inapoanza kumea kama vile maharagwe. Bila shaka hiki ni kivutio ambacho wengi wanapaswa kutembelea, kwani kutoka mjini Nakuru hadi Mogotio ni kilomita 41 peke yake. Victor Ogale, KTN News, County ya Baringo.
Zaidi ya 80. Robinson Okenye anatuarifu zaidi.
Mkondo wa kwanza wa mbio za nyika za humu nchini uliandaliwa hii leo katika uwanja wa Posta jijini Nairobi, huku pia mbio za kupokezana vijiti zikishuhudiwa katika mbio hizo kwa mara ya kwanza. Katika mbio za wanaume, upinzani mkali ulishuhudiwa kati ya wanariadha zaidi ya 80 walioshiriki. Baada ya kilomita 6, upinzani ulikuwa ni kati ya bingwa wa chipukizi Andrew Lorot, Steven Arita na Katui Mwea. Lorot ambaye atakuwa akishiriki mtihani wa KCSE siku ya Jumatatu alishikilia uongozi kwa muda kabla ya Katui Muia kumpiku na kuibuka na ushindi kwa dakika 30 sekunde 24.9.
Unajua niko na hiyo experience ya kukimbia cross country. Nilikuwa wakati alipita, nilijua mimi nitashinda tu. Kwa sababu speed yake nimeangalia nikajua itafika mahali mchukulia hapo.
Mbio leo nimefurahia kabisa, ambapo niliamka asubuhi nikaamka kuwa ndaenda kuwin, lakini vile vile sikuweza juu nilianza kufungua mapema, the last lap 500 nika lost, but penye niko I'll keep it up.
Kwenye mbio za kinadada, mshindi wa nishani ya fedha katika mashindano ya Olimpiki mwaka huu Helen Obiri aliwaonyesha wenzake kivumbi baada ya kushinda mbio hizo kwa kuandikisha muda wa dakika 34 sekunde 3.9. Sheila Chepkurui alimaliza katika nafasi ya pili mbele ya Nancy Nziza ambaye alichukua nafasi ya tatu.
Ukiangalia haijakuwa rahisi vile, tuko na Africa champion ya Sheila Chepngetich na najua ako sawa kwa cross country. I'm not, siko sawa kabisa kwa cross country, nilikuja kujaribu at least nione mwili iko vipi.
Matthew Kimewa alishinda mbio za chipukizi za wavulana huku Sandra Phyllis akishinda upande wa kinadada. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na timu ya Homeboyz ilianza kinyang'anyiro cha kombe la raga la Kenya Cup kwa ushindi baada ya kulaza Strathmore Leos alama 46-17 kwenye mechi ya kwanza ya kombe hilo. Homeboyz walitawala kipindi cha kwanza kwa kufunga alama 27 kabla ya kuongeza alama nyingine 19 katika kipindi cha pili. Kwenye mechi nyingine, timu ya Impala Saracens ilipata ushindi kwa alama 37-22 dhidi ya Nondies kwenye mechi iliyochezwa katika uwanja wa Impala. Mabingwa watetezi Kabras Sugar walipata kibarua kigumu dhidi ya Mean Machine mjini Kakamega kabla ya kuibuka na ushindi wa alama 14 dhidi ya 13. Mjini Nakuru Wanyore walipata ushindi wa alama 26-11 dhidi ya Mwamba. Kenya Harlequins nao walipata ushindi dhidi ya Blackbird. Ya avocado au kipenda parachichi. Usistaajabu sana mtazamaji, hebu tizama taarifa hii.
Ni mida ya jioni na usiku unapobisha hodi kisiwani Zanzibar, hasa hapa Forodhani, basi kila mwangaza unaowaka hapa ni kwa minajili ya mapishi aina mbalimbali kwa wateja wanaofika hapa kuweza kutia mdomoni wanachokitamani sana. Chakula kinachopendwa sana hapa ni Zanzibar Pizza inayopikwa chini ya dakika 5, lakini imesalia kuwa asali ya Forodhani. Nilikumbana na fundi mkweli wa pizza kama anavyojiita, lakini jina lake kamili ni Abubakar Fani, akiwa katika pilkapilka za kutengeneza pizza ya nyama au beef.
Ina support juu yake hapa. Ndio ile tulipiga mwanzo pale manda. Hapa ni vitunguu ambavyo vimechanganyishwa boga, carrot, ndio hivi hapa. Tunakuja tunachukua beef, hii ni nyama ya ng'ombe. Tunaweka nyama ya ng'ombe. Tukishaweka nyama ya ng'ombe,
Baada ya hapa unaongeza nouvelle vache au cheese ukipenda.
naweka na hii sababu ndo tunaifunga pizza yetu hii.
Na baada ya haya yote Mchanganyiko huu unauweka kwenye kikaango na kuwa na subra angalau dakika 2 au 3.
Yaani hapo pizza ndio imekamilika. Tumekata hapa ndizi yetu.
Tofauti na pizza ya ndizi ni kwa utatandaza Nutella ambayo ni mchanganyiko wa mboga zilizosagwa, jinsi anavyofanya, kisha kata ndizi vipande vidogo vidogo kabla ya kuweka peanut butter.
Ona ya kwanza tuliifunga hivi bila kuifunga hii ya pili. Lakini sasa hapa tunaifunga kama tunaivisha fulani hivi.
I'm not go anywhere. But what time he will be reach here?
Kwa nini? Yani kwa sababu hii ni kama support fulani ya pizza hii hapa. Ile pale kwa sababu ile pale kwa sababu tunatia yai, ukigeuza inaweza kukauka wenyewe.
Okay. Please just let me know. So I will wait in Forodhani Garden because
Lakini hapa ina support hapa sababu hapa lazima itaweka vingine. Sasa tunaifunga
I'm out now in the garden.
ndio pizza hapa ya ndizi ndio inavyopigwa.
Oh, how many minutes you will?
Kisha weka kwa kikaango na dakika chache tu inapoiva, nyunyuzia chokoleti tayari kwa kutiwa mdomoni.
Chocolate now. Au uweke kidogo uangalie.
Okay, Zanzibar pizza is different with the other pizza because if I stay also another country, they use bread, some bread like that. But here it's like, how to explain? But it's really nice. I like the texture and also for the like they mix everything together inside and they cook also different, not same like other pizza.
Chini ya Zanzibar Pizza zipo aina tofauti ya pizza utakazozipata hapa. Kando na nyama na ile ya ndizi, zipo za kuku, nazi, nanasi, avocado au parachichi na samaki kama vile pweza. Wanasema mapishi ya Uswahilini ndiyo kwao. Bila shaka Zanzibar na mapishi ya pizza ndiyo mambo yote. Francis Mtalaki, KTN News, Zanzibar.
Na mtazamaji, wapo unapenda pizza ama unapenda kupika nyumbani, basi waweza jaribu uone itatokea vipi. Na basi mtazamaji, karibu katika sehemu ya Wako Wapi hii leo. Tunaye Fred Ambani ambaye ni kakake Boniface Ambani tuliyekuwa naye wiki iliyopita. Mkauliza Fred yuko wapi, mkapiga simu, mkatuma jumbe, tukamtafuta. Na hiyo ndio kazi yetu. Iwapo kuna yeyote ambaye wataka kumuona ambaye humuoni siku hizi, tutumie ujumbe mfupi, tutumie kwenye Twitter na vile vile kwenye nambari 22155 tutaweza kuwatafuta. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba unawaona na kuwasikiliza watu ambao unawapenda. Fred Ambani, karibu sana kwenye sehemu ya Wako Wapi.
Nashukuru.
Wakenya wanauliza Fred yuko wapi? Boniface alikuwa hapa wiki iliyopita. Maswali yalikuwa chungu nzima. Fred yuko wapi?
Fred ndio huyu sasa hapa amepatikana.
Mwambie basi uko wapi?
Fred ndio huyu amepatikana.
Naam.
Mwanzo nashukuru kunikaribisha KTN.
Naam.
Pili nashukuru Mungu kuniweka mpaka saa hizi. Tatu nashukuru kwa bado naendelea na mambo ya mpira.
Naam.
Mimi mwenyewe saa hizi mimi ni naibu mkufunzi wa timu ya Nakumatt FC.
Naam.
Yeah.
Naam. Kando na ukufunzi wa timu ya Nakumatt FC unafanya nini? Unajishughulisha na nini? Kakako alituambia kwamba yeye ni mhasibu na vile vile anafanya biashara. Je, kuna biashara unayofanya ama tu ungali kwenye soka?
Pia mimi ni mwanabiashara, niko na bar pale Pipeline inaitwa Whispers.
Naam. Naam. Naam.
Na natarajia pia watu wa Whispers pia wanaona wameungana na mimi katika KTN.
Naam.
Nashukuru pamoja nao.
Naam.
Lisa na hiyo, mimi pia ni mtu wa kutulia tu mtaani.
Naam.
Yeah.
Kutulia tu mtaani. Sasa mtu akipita kule Whispers kidogo achukue moja mbili hivi.
Atakuwa amenisaidia pia.
Kwanza leo ni Jumamosi, pengine sasa unapiga hesabu zako, unajua leo nitaenda nyumbani kama na smile.
Labda juu.
Sawa sawa, Kenya basi wameweza kujua, na pengine tuzungumzie soka. Soka runs in your blood ama sijui in your family, kwa sababu kakako pia anapenda soka sana. Je, mlitoa wapi hii talanta? Mligundua vipi kwamba ama sasa wewe sasa unaweza kuongea kwa jiongelea kama ni Kiswahili sanifu, ni ulitambua vipi kwamba una kipaji?
Mimi mwanzo naweza sema bali na soka, sports imekuwa kwa damu yetu.
Naam.
Kwa sababu nikitizama hapa nyuma niko na kakangu anaitwa Vincent ambaye ni mcheza pia ulinzi basketball. Niko na Alexina ambaye ni bado anacheza national team handball na bado anachezea ulinzi handball. Niko na sister yangu Karo amekuwa akicheza badminton lakini ameacha pia. Sasa unaona ni kitu imekuwa kila kwa family sports na ball naye sasa upande wa football tulianza kawaida vile wachezaji wengine huanza hizi game za mitaani hizi za juala, mnatengeneza makaratasi, mnaanza kukimbizana hapo mtaani.
Kwa family. Naam. Naam.
Kabla ugundue wewe ni mchezaji, kuna mtu anakuangalia pale. Wewe unaona ni mchezo lakini kuna mtu anaangalia talent pale kwako.
Naam.
Sasa hivyo ndio tulianza. Tulianza kimchezo na Boni. Watu wanaona mchezo, kisha tukaingia kwa soka kabisa, tukajipata bado mpaka tumefika national team.
Tumeenda upro, bado tunakulia soka, tunafurahia kwa mpaka saizi bado kitu tunafanya na kulia. Maisha yangu ni soka.
Naam. Kakako alituambia kwamba mama alikuwa mkali sana alipotambua kwamba ana kipaji hicho, na mara nyingi alipenda sana kucheza. Alikula kiboko mara kwa mara na akaachana hadi alipoingia kwenye taasisi ya juu ya elimu. Je, ilikuwa vipi nawe?
Yule mama hata mimi saizi nikimpelekea do yangu ya mpira sijui kama yuchukua vipi. Juu yeye bado uchukua na kula na alikuwa hataki tucheze mpira.
Naam.
Sasa nashindwa.
Naam.
Yeye alikuwa hataki tucheze mpira. Lakini bado saizi tukimpelekea pesa ya mpira na anakula.
Naam.
Lakini pia anasema alitusaidia kivipi? Unajua the moment mtu anakunyima kitu ndio unakifanya na bidii.
Naam.
Ile umeibia unaifanya na bidii na ujue unafanya na bidii. Juu unafanya kwa muda mchache ili mama kabla atoke kazini mwake apate ushafika nyumbani. Lakini time kidogo ushafanya shughuli zako, ushaingia mtaani.
Naam.
Yeah.
Na pengine umechezea timu ngapi?
Mwanzo naweza sema nikiwa shuleni nimeanza na Rivatex. Kutoka Rivatex nikakuja FC Leopards. FC Leopards nimecheza hadi nikakuwa top scorer. Tukabeba ligi na brother yangu Boni. Nadhani natarajia aliwaambia last time alikuwa hapa juu yeye upenda sifa.
Naam. Naam. Naam.
Vitu kama hizo hakosi kusema. Nilikuwa top scorer, nilikuwa top scorer, yeye akawa second top scorer.
Hata wewe sema, kama kuna sifa sema.
Na tunajivunia mpaka saizi.
Naam.
Si ndio tumeletea FC Leopards taji la mwisho kuba ligi, si ndio tulikuwa watu wa mwisho kuba ligi. Na tunaomba FC Leopards pia wachukue ligi kwa sababu ni muda na tufurahi vile kunaelekea FC Leopards.
Naam.
Yeah.
Ni nini inaathiri FC Leopards? Kwa sababu ama kuondoka kwenu pengine ndio kumesababisha haya, ni tatizo liko wapi kulingana nawe?
Tatizo kuu mimi naona ile yenye liko Leopards ni scouting ya wachezaji, alafu management ya team, kwa sababu tukichukua ma scout waanze kurun club hapo tumefail, kwa sababu watakuletea mchezaji mwenye astahili, bora apate kati yake ajiondoe. Ataka kuja mchezaji kama atakuja ku add value kwa FC Leopards ama anakuja kuangusha timu. Mimi nakumbuka nicheze Leopards. Mwanzo nikuja Leopards nilipata mastriker wanoma wabaya sana. Lakini sasa licha kuangalia nikaona kama huyu kocha anaweza niona pale penye niko na nitambue nikuje kwa hii timu. Kuna kitu amuona ile niko nayo pengine wale wako hapa hawana.
Naam.
Sasa nikaanza kufanya nini? Ku build on that. Nikaendelea kujenga pale penye nilikuwa nakosea, makocha wanakosoa, pia mimi nashika hivyo hivyo. Nikafika pale nikaona inafaa nicheze. Tabu iko FC saizi ni kuwa ukishaleta mtu mwenyewe unajua una hakika hawezi. Wewe mpata kati yako umeenda. Nani umuumiza? Ni timu. Kwa sababu FC Leopards ilikuwa kabla wingi FC Leopards. FC Leopards imekuwa kama siku hizi imekuwa kama sijui ndio nitahitaji. Imekuwa pale kila mchezaji anaingia. Kitambo ilikuwa kabla uvae jezi ya FC Leopards ama Gor Mahia, hizo timu mbili, ilikuwa lazima ukuwe muonyesha watu unastahili. Siku hizi unapata leo kuna wachezaji kama 10 wa FC Leopards hii mwaka, hata si mwaka, miezi 6 down the line, wengine wamekuja au wamefukuzwa, wengine wamekuja wamefukuzwa, inakuwa ni kama mchezo tu, ni kama mchezo wa kawaida.
Naam.
FC Leopards inafaa kuwa timu ile inakuwa na wachezaji karibu miaka 5, miaka 4, miaka 5 ikiendelea. Recruitment iko na wachezaji wachache, si wengi vile nasikia FC ime drop watu 10, imeleta watu 10, 15, itakuwa ni mchezo pale FC Leopards. Leopards inafaa kuwa sasa na mascouts wale wana passion na hiyo timu. Si wale watu wamekuja pale kutengeneza hela yao na jitoe.
Naam.
Na wale kwa wingi utapata ni wale former players wa Leopards, wale wanajua what it takes to be in Leopards. Na atatafuta mchezaji yule anajua anafaa kwa Leopards, jua hii na hii. Si kuleta pale mchezo. Yeah.
Lakini mbona wewe huchezi siku hizi? Unajua nikisema mchezaji wa zamani kidogo nilifikiria umesonga songa miaka kidogo, lakini nimekuona naona bado unaweza cheza, sijui mbona huchezi.
Uliona niko na kitambi? Ulijua niko na kitambi? Bado mimi hucheza Tusker wazee.
Leo ucheze kwenye timu ya FC.
Tuko na timu ya baada nilivunjika, baada ya kuvunjika nilivunjika mkono, ikakuwa sasa siwezi endelea na football.
Ah, pole, ulivunjika mkono, mguu? Naam. Naam.
Sasa inabidi sasa ni change career kutoka mchezaji kwa mkufunzi.
Naam.
Na yote ile kuwa kama pia mchezo. Ile unaanza kutrain wachezaji mtaani, ile passion, kuna passion.
Mbona hukurejea kwa FC? Ama ukusalia pale sasa kama si mchezaji bali kama kocha hivi?
Pale siku FC nikiumia, nilikuwa nishatoka nishaenda Oserian Fastac, nishatoka nishaenda Uarabuni, nimeumia sasa, nimeumia kama siku kwa Timu ya Leopards.
Naam.
Sasa
Uliumia kama uko Uarabuni ama kama uko Syria?
kani kwa Arabuni.
Naam.
So inakuwa ni ngumu kurudi tena nirudi kwa FC Leopards bila kupitia pale wanione kama coach.
Naam.
Juu wangeniona kama pia mimi nakuja, ni kama sasa vile nimevunjika, natafuta pale pa kujificha.
Lakini sasa ukipigiwa simu wakwambie urudi kwa AFC utakubali ama hapana?
Wakiniambia nirudi, bora tuelewane vizuri, narudi juu ile ni timu kwa damu.
Naam.
Ni timu kwa damu na siwezi kosa kuihudumia sasa ile inatakana.
Ulichezea mwisho AFC lini ama AFC ilipata taji mwisho mwaka huu?
98.
98. Ni zamani kidogo.
Yeah, ni zamani, unaona.
Naam.
Hiyo ndio time tulipata taji na ever since that tujaipata taji lingine.
Naam. Naam. Naam.
Na sasa ndio tunataka kama FC Leopards wako serious, inafaa waweke kwa benchi yao watu wanaweza saidia timu.
Naam.
Watu wanaweza saidia timu, recruitment ikuwe sawa, walete knowledge poa kwa Leopards.
Naam.
Unaambia wachezaji nimepita hapa hivi. It's a living testimony.
Na uli Naam.
Unaambia wachezaji nimepita hapa hivi.
Naam.
And hivi ndio nilikuwa nafanya hivi na hivi na hivi ili nifike pale nilifika.
Natumai wanaokutazama pengine yule ambaye anahusika kidogo atakutafuta ili uweze kufufua utukufu wa timu ambayo ilikuwa inavuma sana siku zile. Lakini mbona ilikuwa vigumu sana kwa wale Waluhya, hasa ilikuwa FC ilikuwa ni timu ya Waluhya ama ilikuwa ni ukabila wa aina gani?
Ilikuwa timu ya Waluhya.
Na mbona ilikuwa ni vigumu sana mtu kutoka kwenye AFC kuingia Gor Mahia?
Kulikuwa na ule mvutano baadhi.
Naam.
Ilikuwa wewe ukiwa mtoto, ukiwa Mluhya, wewe nia yako ni kucheza Leopards. Akiwa Mjaluo nia yake ni kuchezea Gor Mahia.
Mashemeji.
Mashemeji, ilikuwa mashemeji. Sasa unapata kulikuwa na ule uhasama.
Naam.
Ile kuna ile mvutano hiyo ni siku hizi mushangaa uenda stadium Gor ni sio anacheza. Eh?
Naam.
Vijana bado kwa town wana haraka. Yani hata ukiangalia wanaingia stadium.
Ilikuwaje kitambo?
Kitambo ilikuwa, siku hizi naona wachezaji, wacha nikwambie, naona wachezaji siku hizi anaenda stadium ashavaa, bara kuna simu ana browse.
Na anacheza.
Anafaa cheze hiyo siku, ashatoka camp, anakuja kwa game, bara kuna simu ana browse.
Naam.
Bara kwa FB ana communicate na watu na fans ama watu wake nje.
Ana update tu, anaambia fans kwamba tunaanza kucheza. Naam.
Concentration yake iko wapi? Iko kwa phone.
Naam.
Kwa mpira iko.
1998 kulikuwa na professionals wanne, nimewaandika hapa majina kwa sababu ili nisisahau: Hassan Sese, James Kaimba, Peter Kakonge na Omar Banza wa Rwanda na DRC.
Kakonge.
Na nafahamika kwamba babake Kaimba alikuwa ndio kocha.
Kocha.
Je, mnaona kama alikuwa anampendelea mtoto wake ama ilikuwa vipi?
La, mi kama mimi mchezaji naweza sema hakuna upendeleo juu alikuwa mchezaji anaweza.
Naam.
Alikuwa mchezaji pale kwa uwanja unaona kitu anasaidia timu nayo.
Naam.
Unajua tusiangalie huu ni babake, huu ni nani wake, huu ni kakake na hizo zote tusiangalie.
Naam.
Tuangalie anaweza saidia nini timu. Kwa sababu ukimwangalia vile alikuwa anacheza basi alisaidia sisi sana kwa muda.
Naam. Mwelekezi wangu ananiambia muda wetu karibu unasonga songa. Pengine tuzungumzie ni timu gani ni bora zaidi humu nchini na vile vile kimataifa, na wewe ni fan wa timu gani?
Humu nchini
Naam.
nimeona upande sana sana nimekuwa FKF.
Naam.
Juu mara mingi time tunacheza KPL pia unacheza.
Naam.
Sasa utapata mara mingi siko la KPL, mara mingi niko FKF. Mimi pale penye niko mimi naweza sema vile nimeona timu ya Nzoia, timu ya Nzoia iko poa.
Kimataifa?
Kimataifa
Sema tu. Naam.
Kimataifa acha niseme Barcelona.
Barcelona. Ni mchezaji gani ambao unaweza sema ni mkali sana Afrika na kimataifa?
Afrika.
Naam.
Afrika mimi bado nakufa na Yaya. Ya Toure hata Lisa acheze saizi lakini na nimwamini, nimusudu.
Naam. Kimataifa?
Kimataifa
Naam.
niko na watu wawili, sijui niseme watu wote.
Ah, waseme wote, hamna shida. Naam.
Naweza sema Cristiano na Messi.
Naam. Na Messi.
Yeah.
Na role model wako ni nani?
Model wangu ni Cristiano.
Cristiano.
Yeah.
Na pengine kidogo kabla tuondoke, lazima uzungumzie ndugu yako Boni. Uhusiano wenu ulikuwa vipi? Kwa nini mlikuwa mnapenda kucheza katika timu moja? Na mlikuwa mnashirikiana vipi?
Kulikuwa na ile chemistry ilikuwa kati yetu tukiwa watoto ya kucheza pamoja.
Naam.
Sasa tulikuwa tushazoea kwenda kama group.
Naam.
Sasa ilikuwa ukitoa mmoja aende pahali, mwingine atoke, mwingine kwa hii timu na mwingine kwa hii timu.
Naam.
Kuna ubishani mpaka inakuwa game izichezeka.
Naam.
Sasa ilikuwa njia ilikuwa rahisi mambo ifanyike, ilikuwa lazima tu side moja watu wawili. Ikatusaidia pia kwa game, ilikuwa hakuna ile roho chafu, nikimpatia taribu nimpate nini. Hii sasa unajua ni undugu, damu iko ndani yetu.
Naam.
Na
Lakini alikuwa mrafu sana, ulikuwa unakopa paji.
Mrafiki vipi?
Yeye alikuwa achezi na mtu anakanyaga watu wanasukuma kidogo. Kuna mwenye alituma message hapa akasema alinikanyaga sijaisahau.
Boni kitu mimi najua na ndugu yangu Boni kwa mrafu.
Naam. Ako?
Hakuwa mrafu.
Naam.
Boni alikuwa na pesa. Sasa pengine alikuwa anatoa mbio, hiyo mbio ndio alikuwa analilia.
Naam.
Lakini si mrafu.
Kauli za mwisho sekunde 10. Like mwisho unaweza sema nini kwa Wakenya? Sekunde 10 tu muda wetu.
Kwa Wakenya,
Naam. Ama kwa serikali, lolote ambalo ungependa kusema.
mimi nasema kwanza kwa serikali na Wakenya.
Naam.
Serikali ningependa sana wa support soka.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia zile countries zimekuwa supported na soka na serikali kisoka, ukiangalia pale wako mbali sana.
Naam.
Kama wanaweza jaribu waweke mikakati kwa nini? Kwa sports, As in tuangalie boli yetu ya Kenya.
Naam. Naam.
Tunaweza fanya nini? Tunaweza hata cheza World Cup very soon. Yeah.
Asante, asante sana. Na mtazamaji amekuwa ni Fred Ambani, mchezaji wa zamani wa Harambee Stars, Leopards na vile vile Oserian na timu nyingine. Asante kwa kushirikiana nasi katika kufanikisha makala haya Wako Wapi. Kama nilivyokuarifu, waweza tuma ujumbe mfupi wa yeyote ambao unataka tumtafute. Jina langu